Dili la beki Kevin Mondeko kutua Yanga limeingia mwiba, huku tetesi zikisema kilichomponza ni suala la nidhamu iliyowakimbiza mabosi wa klabu hiyo, na tayari wameshaanza msako wa beki mwingine wakati. Mkongomani huyo aliitumikia TP Mazembe ya DRC Congo kabla hajatimka USM Alger ya Algeria aliyodumu kwa msimu mmoja, huku rekodi zikionyesha hakupata nafasi kubwa ya kucheza. Mwanaspoti linafahamu kuwa Yanga inatafuta beki wa kati atakayekwenda kuongezea nguvu Ibrahim Hamad Bacca na Dickson Job wanaotumika zaidi katika eneo hilo muda mrefu, sambamba na nahodha Bakari Mwamnyeto. Beki huyo dili lake lilifikia hatua nzuri hadi pale ambapo alikiuka maagizo ambayo mabosi wa Yanga wanadaiwa walimpatia wakati wameanza kufanya naye mazungumzo ya kumvuta. Na nukuu, mabosi walimwambia asizungumze na mtu yoyote kuhusu dili lake, lakini shida alianzisha yeye mwenyewe baada ya kuzungumza na vyombo vya habari kuhusu kila kitu ambacho amekubaliana, jambo lililowatibua mabosi wa Yanga kwa kuona amewakosea, kilisema chanzo makini kutoka Yanga na kuongeza, jamaa aliweka wazi hadi dau ambalo alipewa na mabosi wa Yanga. Machale akawacheza na kuona hana nidhamu, lakini mabeki waliopo wanazidi kuwapa jeuri zaidi ya kuahirisha mipango ya kumbeba. Mapema Mwanaspoti liliandika juu ya mipango ya Yanga kutaka kumsajili Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars, lakini baada ya kuonyesha nidhamu mbovu katika baadhi ya mechi, huku akionekana kwenye mahojiano akiwasema vibaya mabeki wa kikosi hicho kwamba hawana makali, liliyotibua. Jambo kama hilo ndilo linaloelezwa limechangia mabosi wa Yanga kumkaushia Mondeko licha ya awali kuwa katika hesabu zao na mazungumzo kufikia patamu. Mabosi wa Yanga wanajeuri kwa sababu wana uhakika wa kuendelea kuwa na mabeki wao bora kama Bacca mwenye mkataba wa mwaka mmoja na Job aliongeza miaka miwili ya kuitumikia timu hiyo. Mabeki hao wamewahi kuwaweka benchi wageni waliotua kuongeza nguvu katika eneo hilo akiwemo Gift Fred. Na nukuu, uhakika wa kuwa na Bacca na Job upo, kwa hiyo tutaendelea kusaka beki mwingine, lakini hatuwezi kumweka wazi kwa sasa, akipatikana mtamuona kwa sababu tutamtangaza, kilisema chanzo hiko.